Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Raja Casablanca dhidi ya wenyeji Simba, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kukubali kuchezea kichapo cha idadi ya magoli mingi dhidi ya Raja Casablanca. Ifahamike klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza waliweza kuwaruhusu Raja Casablanca kupata bao katika dakika ya 29 ambapo Kaba Hamza aliweza kuiangamiza meli ya klabu ya soka ya Simba, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiongozwa bao 1-0, na ndipo kipindi cha pili Simba walipoamua kutengeneza mashambulizi, lakini bahati haikuwa kwa klabu ya soka ya Simba, na ndipo dakika 82 kupitia kwa Bejandi Sufiani akaweza kuipatia klabu ya soka ya Raja Casablanca bao la pili. Na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wakaendelea kulisakama lango la Raja Casablanca, lakini dakika ya 84 kupitia kwa Joash Achieng Onyango aliweza kucheza rafu ndani ya boksi na mwamuzi wakati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penalti, na penalti hiyo ikapigwa na Ismail Mokadem na kuifanya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuruhusu bao la tatu. Kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment kaongelee kwa upande wako siku ya leo, kitu gani ambacho kimeweza kuifanya Simba kuto kupata matokeo mazuri mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.